Siku moja baada ya bunge kurudishwa live, Mwananchi Digital imezungumza na wabunge. Pengine hii inamaanisha nini hasa na italeta taswira gani hasa kwenye bunge hili kulinganisha na hali ilivyokuwa hapo mwanzoni? Hebu watizame.
Naitwa Livingstone Lusinde, mbunge wa jimbo la Mvumi mkoani Dodoma. Maoni yangu kuhusu serikali kurudisha bunge live ni kitu ambacho kimeleta furaha sana kwa wananchi, kimeleta faraja kubwa, wananchi wamefurahia na wananchi watapata nafasi ya kusikiliza maswali yanayoulizwa na wabunge, lakini watapata nafasi ya kuwasikiliza wabunge wanavyochangia moja kwa moja bajeti ya serikali. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wa serikali, lakini na uongozi wa bunge, hasa Mheshimiwa Spika kwa kukubali, na kwa kweli si kwamba kulikuwa na sababu nyingine kubwa yoyote zaidi ya kutengeneza studio ya bunge, na bunge imetengeneza studio yake nzuri ya kisasa ambayo tunauhakika kwamba bunge live sasa linakwenda vizuri kwa wananchi.
Ipo mijadala kwenye mitandao ya kijamii wakidai kwamba huenda kwa sababu bunge limekuwa na wabunge wengi wa chama tawala ndio maana bunge limeonyeshwa live. Hili unalizungumziaje?
Unajua maoni ya mtu, huwezi kumzuia mtu kusoma maoni yake. Mtu anaweza kuona nyekundu, mwingine akaona njano, mwingine akaona nyeusi. Wananchi wanaotoa maoni yao, sisi tunazidi kuwasisitiza kwamba wakati mwafaka wa bunge kuonyeshwa live umefika na wataliona bunge live bila kujali maoni mengine ambayo sioni kama yana mlengo sahihi. Mimi labda niseme kwa sababu mimi na uzoefu wa miaka 10 kuwa naonekana live. Kwa hiyo ni mtu ambaye najua ni kitu gani kinachokuja. Labda pengine kwa wabunge wapya, wabunge wa bunge la awamu hii, ni washauri tu kwamba watumie fursa hiyo vizuri, kwa sababu sasa inawapeleka moja kwa moja kuzungumza na wananchi wa Tanzania. Na watu wanafikiri swala ni la ubunge wa jimbo. Hapana, mbunge akiingia humu ni mbunge wa taifa. Kwa hiyo taifa zima litapata nafasi ya kusikiliza wanavyojenga hoja. Kwa hiyo ni washauri tu waheshimiwa wabunge, tumepata nafasi ya kuweza kuonekana, ni vyema tukapeleka hoja zetu mujarabu kwa wananchi, na wao wataziona na watazifurahia, na hii itajenga umoja zaidi kati ya mbunge na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza nashukuru, mimi nimekuwa mbunge kipindi ambacho bunge halikuwa live, na sasa bunge linaenda kuonyeshwa live, na ukizingatia wakati bunge linasitishwa kuonyeshwa live, kuna baadhi ya sababu zilitolewa na ofisi ya bunge. Katibu mkuu, katibu wa bunge alieleza kwamba mtu yote anayetaka kurusha live atalazimika kufanya mazungumzo na studio ya bunge. Kwa hiyo ulikuwa ni utaratibu, lakini sasa utaratibu umebadilika kama mlivyomsikia katibu wa bunge amesema sasa vitu vyote vimekamilika, maandalizi yako sawa, kuanzia sasa bunge litaruka live. Kwanza kwangu binafsi naona raha kuruka live, kwa sababu hata mwanzoni ni kama tulikuwa tunaruka live, kwa sababu mimi toka nikiwa mbunge awamu ya kwanza nilikuwa nikizungumza dakika 5 watu wameshanisoma dunia nzima. Sasa ni vizuri tunaporudi kuongea bunge live, litakuwa ni bunge lenye mvuto, kwa sababu hata kipindi kile wakati sisi hatujaingia bungeni mwaka 2010 15 tulivutiwa sana na bunge live, tulikuwa tunasikiliza hoja, tunaona wabunge vilaza, tunaona watu ambao wanajua watu wao, wanawasilisha matatizo yaliyoko kwa wananchi. Unajua ni nzuri sana, na wananchi sasa watatupima waone kuna watu wamekuja humu kwa ajili gani, wanawakilisha matatizo ya wananchi, sio kuongea tu Kiingereza kisichokuwa na msingi, kuongea mambo makubwa ambayo hatunayo uwezo. Kwa hiyo sasa mimi nafurahi kwa sababu unapokuwa ndani ya bunge live, hii ni kampeni ya ubunge ujao, na ni kipaji pia kinacho, yani tunapokuwa tunachangia hoja, tunawa inspire na watu wengine ambao hawakuwa na nia ya kuwa na wabunge, lakini hawakuwa na wanajua mambo gani yamefanywa na serikali. Sasa kwenye bunge live watu watavutiwa, lakini pia mambo mengine yatakuwa wazi na Watanzania wanataka kuliona bunge live.
Okay. Sawa, sababu zilizotolewa unafikiri ni kweli zilikuwa na mashiko kwamba studio ndio ilikuwa sababu ya kuto?
Aliyezitoa sababu ni katibu wa bunge, ni mkuu wa muhimili. Sasa mimi ni mbunge ambaye siwezi kuchallenge mazungumzo yaliyotolewa na katibu wa bunge. Na kama ulimsikiliza vizuri, alisema kamati ya uongozi imekaa na kulizia. Kamati ya uongozi ni kwa niaba ya bunge. Mimi kama mbunge Msukuma nikichallenge ya mazungumzo ya kamati ya uongozi ya bunge, ninakuwa naenda nje ya katiba, na hili jengo linaongozwa kwa kanuni na katiba.
Sawa, pengine tumejiandaaje sasa na hili bunge live leo tumeanza mubashara, maana umesema kuna wengine vilaza vitu kama hivyo.
Inabidi hasa hawa wabunge walio mwaka wa kwanza, kwanza inabidi uconcentrate na hotuba za mawaziri, uchambue, usikilize yanayosemwa ndo yale yaliyoko kwa wananchi, kwa sababu kuna mawaziri wengine wanapamba vitu ambavyo havipo.
Kwa hiyo wewe mwenyewe kama utapambiwa kwenye eneo lako ukakaa kimya, ndio hao Watanzania wanataka kuwaona. Kwa hiyo hatuzuiliwi hata chama chetu kwamba waziri anayepamba hotuba bila utekelezaji lazima tunyanyuke naye. Kwa hiyo ni sahihi tu kwamba Watanzania sasa wakae kwenye TV kutupima na kuona. Unajua humu ndani kumebeba watu aina zote, tuma madaktari wako darasa la saba, wako watu wengi. Kwa hiyo watu waje waangalie bunge, lakini na wabunge ni washauri kwamba tusikubali kupamba hotuba za mawaziri. Na Mheshimiwa Rais wetu ameturuhusu kwamba tu challenge pale ambapo tunaona serikali haikufanya vizuri, ili serikali iweze kufanya marekebisho. Kama mmesikiliza hotuba ya CAG, hotuba ya CAG iliwachambua watu wa serikali na kuwaonyesha wapi wamekosea, na rais akatolea maelekezo kwamba watu wafanyie kazi. Kwa hiyo hatuzuiliwi, na wabunge wengi na washauri tu concentrate na kusikiliza zile hotuba. Mazungumzo yaliyomo kwenye hili bunge ni tunachambua utekelezaji wa bajeti na kupitia bajeti mpya. Kwa hiyo ni vizuri unapopata muda wa kuchangia, zungumzia yale ambayo hayakufanywa vizuri na serikali kwenye upande wa jimbo lako na kitanzania na kitaifa jumla.
Kwa majina naitwa Rashid Shangazi, ni mbunge wa jimbo la Mlalo, lakini pia ni katibu wa wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi. Awali ya yote nimpongeze sana Mheshimiwa Spika, katibu wa bunge kwa namna ambavyo wameboresha studio za bunge na kuruhusu sasa kuanza shughuli za kurusha matangazo ya bunge moja kwa moja kwa maana mubashara. Ni hatua kubwa amepiga kwa sababu inaenda kutafsiri haki ya kupata taarifa. Kwa mujibu wa sheria ya haki ya kupata taarifa ya mwaka 2016, maana yake ni kwamba bunge sasa linatekeleza sheria ile kwa vitendo, kwa maana wananchi sasa watapata taarifa. Na taifa ambalo halina taarifa ni taifa ambalo kwa kweli ina maana liko gizani. Kwa hiyo tunapongeza hatua hiyo ya bunge, lakini sasa tunawasihi na nyinyi watu wa vyombo mbalimbali vya habari kuchukua maudhui katika channel hii, studio hizi za bunge na kuyapeleka kwa Watanzania. Na tunaamini kwamba jambo hili litafanywa kwa weledi, kama mnavyofahamu kwamba bunge linaendeshwa kwa mujibu wa sheria na kanuni. Basi ni vizuri jambo hili jema na nyinyi mkalisimamia kwa kutumia weledi wenu katika vyombo vya habari. Lakini tunaamini kwamba sasa maudhui ya habari haswa kipindi hiki cha mikutano ya bunge, wakati wa kamati na kadhalika, itakuwa ni sehemu ya taarifa kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Shangazi, watu wanazungumza pengine kwenye mitandao ya kijamii, vijiweni, watu wanazungumza kwamba pengine bunge limeruhusiwa sasa hivi kwa sababu ni kuna wafuasi wengi wa chama kimoja. Kwa hiyo ule hoja nyingi za wabunge wa upinzani pengine hazitasikika. La kwako wewe kwenye hilo ni lipi?
Tunapokuwa bungeni hoja ni za wananchi, wala si za mtu fulani fulani. Tunapokuja ndani ya bunge tunazungumza hoja za wananchi, hatuzungumzi hoja zetu binafsi. Kwa hiyo ziwe zinazungumzwa na mbunge mwenye chama gani ama chama gani, lakini kimsingi ndani ya bunge tunazungumza hoja za wananchi kwa sababu wao ndio waliotutuma kuwa hapa. Lakini bunge hili bado lina wabunge wa vyama ambavyo si hawatokani na chama tawala, wabunge takriban 27, na wenyewe wanapewa nafasi ya kuchangia kama wanavyochangia wabunge wa chama tawala. Kwa hiyo hizi tu ni hisia na wala zisitutoe kwenye maana nzima ya hili jambo la kulipeleka bunge kuwa live. Na nitatoa mfano. Bunge lililokuwa la chama kimoja kabla ya mwaka 1995 mfumo wa vyama vingi kuanza, lilikuwa live kwenye redio. Tumesikia huko nyuma wabunge mashuhuri wa wakati huo akina mzee Thomas Nyimbo, akina mzee Semindu Power, tulikuwa tunawasikia kupitia redio. Kwa hiyo wakati huo hakukuwa na TV, lakini ilikuwa live kwenye redio na tulikuwa tunafuatilia. Kwa hiyo sasa hivi litakuwa live kwa maana ya redio, kwa maana ya TV, kwa maana litakuwa live kwenye YouTube, litakuwa live hata Instagram, mtu akitaka analipeleka live, Facebook na kadhalika. Kwa hiyo teknolojia imefanya sasa kwamba live ziwe za namna tofauti, lakini haiondoi ukweli kwamba hata huko nyuma lilikuwa live redioni, lakini huko nyuma pia liliwahi kuwa live kwa Utaratibu wa television, lakini kukawa tuna changamoto kwamba ni vizuri bunge likatengeneza studio yake alafu lenyewe likatoa maudhui kwa vyombo vinginevyo, tofauti na ilivyokuwa mwanzo kwamba kila chombo kilikuwa kinaruka kwa namna yake. Kwa hiyo ni katika tu kuboresha, lakini tusiondoe jambo hili jema na kuanza kulitafutia tafutia kasoro.
Mimi naitwa Boniface Mwita, ni mbunge wa jimbo la Bunda na mara nyingi wanaita Bunda vijijini. Unajua sisi ni nchi, na bahati nzuri mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Nchi huwa inaishi yani kwa mtazamo umekaaje. Baada ya miaka 6 kutazama manunguniko ya wananchi, mahitaji ya wananchi kwa ujumla, nadhani serikali imekaa ikafikiria ikaona hili jambo ni zuri na wameileta kwa wananchi, kwa maana kwamba ni vizuri kwa sababu bunge linawakilisha sisi ni wawakilishi wa wananchi. Basi inapokuwa live kwa kila mwananchi anaona jinsi gani mbunge aliyemchagua na anamwakilisha kwenye bunge lake. Lakini kuna watu wengine ambao sio wanasiasa, lakini wanatamani kuona kwamba bunge linakuaje na watoto wetu wanajifunza kutokana na wanavyotazama, kuliko ingekuwa kimya kimya, watu hawaoni, wanakuwa nasikia tu. Kwa hiyo mtu anapoona ataamua kwamba anaenda bungeni, ataanza na kipi, atazungumza kipi na anatamani nini kwenye bunge hili la live.
Kumekuwa kuna hoja nyingi sana zinazungumzwa kwamba bunge limepooza. Pengine hii ya kurudisha bunge live itachangamsha tena ile morali ya bunge kama siku za nyuma.
Unajua mtu akisema bunge limepooza maana yake alikuwa haoni. Lakini siku akiona ataona kumbe bunge alikupooza. Kwa sababu unajua watu wengine hawatofautishi mbunge unasema nini. Si ndio? Mbunge mara nyingi unazungumza zile hoja ambazo unaona kwamba ziko kitaifa au ziko kwenye jimbo lako. Si ndio? Sasa wakati fulani tuko tunazungumza huko ndani, pengine kwa sababu kitu hakikiwa live sio vizuri mtu kuona, kwa sababu bunge hili lililopita na bunge linaloendelea ndilo bunge ambalo halikuwa live. Kwa hiyo ukilinganisha na lile ambalo lilikuwa live watu walikuwa naona, wanaweza kusema bunge lilikuwa limechangamka kwa sababu alikuwa anaona. Kwa sababu haoni, anaweza kusema bunge lilichangamka kwa sababu haoni. Kwa hiyo akiona ataona kwamba bunge linaenda vizuri au linaenda vibaya.
Ya kwanza kabisa ni washukuru kwa heshima ya kunihoji. Kimsingi kabisa nitumia fursa hii kumpongeza sana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa kuamua kuruhusu sasa bunge liweze kuwa live ili kusudi wananchi waweze kujionea shughuli mbalimbali kubwa zinazofanywa na bunge lao katika kuwaletea wananchi maendeleo. Na kubwa zaidi pia ni shukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kuendelea kufungua milango mipana ya kidemokrasia katika taifa letu kwa ajili ya kuwafanya wananchi waweze kupata access ya kupata taarifa nini bunge lao linajadili kuhusiana na mustakabali mzima wa maendeleo katika taifa lao. Kwa hiyo kwa kweli kwa hilo mimi nashukuru na itaendelea kutufanya bunge tuwe active zaidi, kwa sababu wananchi wanapotuona inamaanisha kwamba lazima pia bunge kama chombo ambacho kimeundwa kisheria na kikatiba kiweze kuonyesha namna gani kinatimiza majukumu yake ya kisheria na kikatiba katika mustakabali mzima wa masuala zima la maendeleo katika taifa letu.
Na pengine hii ilikuwa ikiwakosesha nyinyi kujimwayamwaya ndani ya bunge, kwa sababu bunge lilikuwa liko live, mnashindwa kuzungumza na wananchi kuyapata mubashara kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma.
Jambo kubwa sio kujimwayamwaya, jambo kubwa ni kujenga na kujenga hoja ambazo zinaleta mapinduzi chanya kwa mategemeo ya wananchi. Wananchi wana mategemeo makubwa sana na hili bunge. Na bunge hili ni mategemeo ya wananchi kwamba haliwezi kutumika kama chombo tu cha kujifanya kwamba wabunge tuonekane. Wabunge bunge hili lazima kiwe chombo ambacho kinakuwa ni sauti ya kujibu kiu walionayo wananchi katika mustakabali mzima wa swala la maendeleo, katika mambo ya elimu, afya, kilimo, barabara na mambo mazima ya uchumi. Kwa hiyo bunge kama chombo cha muhimu ni matarajio ya wabunge. Hata sisi tunapokuwa katika bunge linapokuwa live, lazima mbunge unapokuja kuzungumza bungeni umefanya research, umeresearch, umefanya utafiti, umeangalia pros and cons ya hoja utakayoijenga, implication yake kwa taifa. Kwa hiyo hiyo itawafanya wabunge wawe more researchers katika kuibua hoja ambazo zinaweza likafanya taifa letu likapiga hatua kutoka sehemu moja ama nyingine. Mimi kwa mtazamo wangu, bunge live ni mahali pa kuwafanya wananchi waweze kupata matumaini zaidi ya chombo chao cha uwakilishi kuliko mbunge binafsi kuonekana kama ile show kwamba umeonekana umefanya nini bungeni. No, no, no. That's to me naona kwamba sio sawa. Kikubwa ni kufulfill zile dreams walizonazo Watanzania katika bunge lao la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa, wakati bunge liliposimamishwa kuruka live kulikuwa na mitazamo tofauti kwa wananchi. Wamelalamika sana, kwa nini mnatunyima haki yetu ya kushuhudia bunge live?
Pengine hile inakukumbusha nini? Ni kweli kulikuwa na hilo kwamba walikuwa wakikosa haki yao ya kuwaona wabunge wao wakieleza matatizo yao?
Aniwe mkweli, mimi kama mbunge wa CCM nilikuwa mmoja wa wabunge ambao walipinga. Mimi nilipinga kabisa kuzuiliwa bunge kuonyeshwa live wakati huo, lakini kwa sababu ilikuwa imeshaamuliwa na tunasema kwamba katika demokrasia likishapitishwa na wengi inabidi muwe kwema, lakini kimsingi ni kwamba wananchi wana haki kabisa ya kujua nini chombo chao cha uwakilishi, kwa sababu unajua tunapozungumza bunge, hichi ndicho chombo cha uwakilishi cha wananchi. Yaani kama ni sauti ya wananchi ndio hii hapa. Sasa kama sauti ya wananchi, wabunge mnachokijadili, wanakuja tu watu wanaona kwamba wanaona tu kwenye makaratasi, baadaye hawajui nini kimejadiliwa. Kwa kweli haikuwa afya sana katika demokrasia ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi nafikiri uongozi wa awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan unaendelea kufungua milango ya kuwafanya wananchi washiriki katika masuala mazima ya kidemokrasia ya kuona nini wawakilishi wao waliowachagua kwenye majimbo na wale wa viti maalum wanakifanya katika bunge ambalo ndio chombo chao cha sauti yao katika kueleza nini wanakihitaji katika mustakabali mzima wa masuala ya maendeleo katika nchi yao.
Sababu zilizotolewa ni ubovu wa studio na tayari studio zimeshatengenezwa, lakini imechukua muda mrefu sana kutengeneza hizo studio. Kwa mtazamo wako?
Huko sitaki kwenda ndani sana kwa sababu siko katika utendaji wa bunge na sijui nini kilikuwa kimetranspire, lakini as far ninachojua ni kwamba sasa hivi bunge linakuwa live. Mimi nasema kwamba ninatoa fursa kwa Watanzania kuweza kujionea nini wawakilishi na wananchi. By the way, wanatupima kupitia michango yetu katika bunge. Wananchi kule wanatuona, wanatupima, mbunge huyu hoja anazozijenga zina mashiko katika kulisaidia taifa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni fursa pana zaidi wananchi kuendelea kutupima na wananchi kuendelea kuona namna gani bunge lao linasimama katika kusimamia maslahi mazima ya nchi na uwakilishi wao kwa ujumla.
Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Asubuhi.
Ni njema kabisa.
Eti applause.
Na mko tayari? Daktari, tuingie kwenye kwako kule. Mko tayari? Sawa mheshimiwa.
Ndio,
Kikubwa zaidi leo tunataka tuzungumzie kuhusiana na bunge letu kwanza kuruka live.
ndio.
Ya, hilo ndo kubwa zaidi ambalo nataka tulizungumze hapa. Mtazamo wako ukoje na wewe umelipokeaje? Lakini pia wananchi wako kule jimboni kwako waliposikia hili siku ya jana.
Kwanza swala la kurushwa bunge live, kwa jina naitwa Tabasamu Hamisi Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema, ni kwamba ni jambo ambalo wabunge walilalamikia, wameliomba kwa Mheshimiwa Rais na akasikia, kamwelekeza Mheshimiwa Spika, na spika ule ni muhimili nao ni muhimili, lakini vyote kwa vyote ni kwamba Chama cha Mapinduzi na chenyewe kimewaelekeza kwamba tunatakiwa tunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia bunge likiwa live tunazungumza uhalisia wa kazi Mheshimiwa Rais anazozifanya, lakini tunazungumzia matatizo ya wananchi. Wananchi wanaona moja kwa moja tunazungumzia. Kwa mfano kama leo, mimi leo nimezungumzia gari la polisi kwamba hatuna gari la polisi Sengerema ni bovu. Wananchi wameanza kunipigia simu, ni kweli wanaona matatizo yaliyopo katika gari la polisi. Kwa hiyo huu ndio mfano mzuri sana. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika kwa kukubaliana na hoja za wabunge kwenda live.
Unazungumziaje swala la Wizara ya Maliasili? Ni wizara ambayo haidumu na mawaziri. Wewe unazungumziaje kama mbunge?
Changamoto iliyopo katika Wizara ya Maliasili. Maliasili ni wizara ngumu kwa sababu ni wizara ambayo ina changamoto nyingi, wizara ambayo ina taasisi ambazo zinafanya kazi na wananchi, lakini ni wizara ambayo inafanya kazi na wageni wanaokuja katika nchi yetu. Wizara ile imebeba utalii, imebeba nafasi kubwa ya pato la nchi. Kwa hiyo kufanya mabadiliko ni kureform, ni kutengeneza uwajibikaji zaidi. Kwa hiyo hili hatuoni kama ni tatizo. Hili hatuoni kama ni tatizo, ni kwamba ziko wizara nyingi kama TAMISEMI na zenyewe mawaziri wanabadilishwa. Wizara ya Afya tumeona jambo hilo, hayo mabadiliko. Wizara ya Elimu, sio wizara ya Maliasili pekee. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais akiwa anafanya mabadiliko katika wizara zake ni katika swala la kiutendaji. Naombeni tu mchukue taarifa ya kuangalia Wizara ya Mambo ya Ndani. Imeshakuwa na mawaziri wengi, zaidi ya mawaziri 25 toka tumepata uhuru. Msiseme tu peke yake maliasili.
Sawa, mimi pengine nikurudishe tena pale pale kwenye swala la bunge kuruka live.
Ndio.
Nyinyi wabunge Sasa mmejiandaaje?
Ndio.
Maana kuna watu wanasema kwamba kuna baadhi ya wabunge wamekuwa na hofu, kuna wale wengine ambao wanadai wananchi, kuna wengine wanasinzia. Sasa hili bunge linaruka live, pengine huoni kama litakuwa likiwapa tabu zaidi?
Kwanza swala la kusinzia, mbunge akisinzia sio swala la shida hiyo. Tunasoma makabrasha, hili ni tatizo. Tunasoma makabrasha, kwa hiyo unasoma makabrasha. Kwa mfano kama sasa hivi sisi, mimi ni Muislamu na tumefunga mwezi wa Ramadhani na tunasimama usiku kiamu laili. Kwa ukisimama kiamu laili lazima usinzie mchana. Ukimaliza hoja zako, kama unakupitia usingizi unasinzia kwa dakika, wenzao wakikuamsha unaendelea kuchapa kazi. Hii sio ajabu.
Lakini huoni kama itakuwa inawapa mashaka wananchi wao kule jimboni?
Hapana, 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 kwa sababu wananchi wa jimbo, kwa mfano kama jimbo la Sengerema, wategemee vinavyoingizwa katika bajeti watapata. Waangalie mbunge wao kwa anawaletea nini. Muhimu ni kuhudhuria bunge, uwepo bungeni, kutokuwa mtoro wa bunge. Asanteni sana.